Mbona lebo sioni?
Wewe.
Hey, Sam mambo.
Kumbuka kila mchuna janga hula na ndugu zake.
Lakini mimi sio ndugu yako, tambua.
Sam, mimi nakupenda. Tena nakupenda kutoka moyoni Sam.
Kwa nini unanifanyia mambo kama hayo?
Pesa zangu nazitumia ovyo ovyo. Mpumbavu mmoja. Hebu tuondoke bwana.
Sam mwanangu.
Mama.
Kwa hiyo hujaona sehemu zote huku ndani za kukaa mpaka uje ukae hapa?
Yaani mama, kwa hali ambayo inaendelea huko ndani, yaani sioni hatara ya kuja kukaa huko ndani kwenyewe. Yaani mimi bora tu nikae hapa nje kidogo, hata nikiwa peke yangu hivi nitapoteza basi hata hayo mawazo ambayo niko nayo mama.
Samu mwanangu, masuala yangu mimi na baba yako yaache kama yalivyo. Wewe cha msingi ni kukazana kusoma ili elimu hiyo ije kusaidia baadaye maishani mwako.
Mama, mimi ni mwanaume humu ndani. Kwa hiyo mimi unadhani nani atanilipia ada sasa hivi? Mdogo wangu Bahati anatakiwa kusoma. Tena yule bado yuko kwenye elimu ambazo ni bado elimu ambazo ni za msingi anatakiwa kuzipata. Unadhani inakuwaje mama sasa? Hivi unadhani baba ameshakuwa kwenye ile hali? Mtu ambaye alikuwa anatutafutia kipato, mimi nasomaje? Haya ashakuwa vile, unadhani tunaendeleaje?
Wewe focus kwenye masomo mwanangu.
Mimi nilikuwa nawaza niache chuo, niondoke hapa nyumbani, angalau basi hata nikatafute kazi ya kufanya ambayo itaniingizia kipato ili tuje kuendesha familia hapa.
We. Sitaki kusikia masuala ya kuacha chuo sana. Hiyo hiyo miogo unaidharau wewe, nitakoma nayo mpaka nihakikishe wewe umesoma vizuri na umemaliza vizuri. Sijui unanielewa vizuri sana.
Mama.
Halafu ni bora ungeondoka kipindi babako haumwi. Lakini kipindi hiki babako mgonjwa ndo nataka uondoke.
Unajua wewe ndo mwanamke pekee ambaye nakupenda.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Nitashukuru sana.
Rangi yako basi. Una rangi ya epo. Kuna wakati yani natamani hata tukiwa ndani ile tuzime taa, huo weupe wako mle ndani ndio huo unamulika ndani.
Kweli au unanitania?
Nikutanie nataka nini tena mama? Ninachokuambia kinatoka ndani ya moyo wangu. Sio kila mwanaume ni muongo bwana. Wapo ambao wanaume sisi wa kweli na huwa tunatekeleza ahadi zetu. Kwa hiyo hivi ninavyokuahidi, kuna vitu vingi sana nitakufanyia.
Nimefurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Na natamani sana tufunge ndoa unioe.
Nenda nitakucheki.
Mbona ghafla hivi?
Wewe nielewe tu hivyo, nakuomba nenda mara moja nitakupigia.
Kuna nini kwani? Mbona sielewi?
Hamna tatizo lolote mama, mimi nitakupigia. Kwani nishe kuangusha?
Ghafla.
Nitakupigia. Nenda, mimi nitakupigia.
Tuseme unanizalilisha, si ndio mpumbavu kwa hivi visoda visoda vyenu hivi, si ndio? Eh? Wewe unakula vya kwangu vingapi? Leo unakuja kunizalilisha na mtoto mdogo kama huyu?
Angalia Swaumu bwana, yule nimekwambia mteja wa kiwanja bwana. Kwani unanifanyia mambo kama haya?
Mteja wa kiwanja Wewe tangu lini ukawa dalali wa viwanja? Au ndio umekopa dalali ya wanawake? Mpumbavu wewe. Pesa zangu nazitumia ovyo ovyo tu kwa sababu ya hivi viwanake vyako.
Mimi siwezi kufanya umalaya. Mimi unajua wewe ndio ninayekupenda peke yako. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yako Swaumu. Kwa nini unifanyie hivyo?
Nisikiza nikwambie. Yule mwanamke ulikopona haingii hata robo kwangu. Nina ubaya gani mimi hapa unavyoniona? Sasa baba, tuondoke. Tuondoke.
Swaumu, mbona unanizalilisha hivyo jamani?
Twende bwana. Tuondoke.
Baba Sam, kwa leo tunakunywa huu uji.
Maana hatuna hata cha kupika humu ndani. Labda tu tumsubirie Sam, huenda anaweza akaja na kitu chochote kitu kule, tukapika tukala chakula. Ila kwa sasa hivi pooza njaa na hiyo uji.
Mama Bahati, hivi huwezi kuenda huko kwa na vikundi wenzio ukakopa ili tusaidie?
Huko kwenye vikundi toka ya matatizo yaanze, mimi sina sifa tena za kukopa. Sijapeleka chochote kitu. Na hata hizo fedha ambazo mimi nilikuwa nawekeza kule, sidhani kama wanaweza wakanipatia kwa sababu tayari mimi sijawekeza chochote mule. Wewe kunywa uji hapo.
Sasa kama ndio hivyo, chukua hati ya nyumba tukope ili tusaidie nayo.
Hey. Yaani hapo ndo unataka kuleta matatizo mengine kabisa. Yaani badala ya hili unaanzisha jingine. Sasa hivi tukaiweke hiyo hati ya nyumba kwa ajili ya mikopo. Tutalipa nini? Na wewe uko hapa nyumbani. Hebu kunywa uji. Yote unayotaka wewe mwenyewe wale. Wewe ulikuwa unaendekeza starehe zako tu huko na malaya huko nje. Unatuacha familia tunateseka huko. Kawalete basi hao malaya zako huko nje waje wakusaidie. Wewe naomba utulie.
Mama Bahati, unaninyanyasa kwa maradhi yangu,
Mimi sikunyanyasi, nakwambia ukweli. Wewe si ulikuwa unaringa humu ndani wewe. Kile unachoambia usikii. Ndo ujue sasa umalaya sio mzuri na kuwekeza ndo kitu cha msingi katika maisha.
ila Mungu atanipa uzima.
Wapi?
Kumbuka kila mchuma janga hula na ndugu zake.
Lakini mimi sio ndugu yako, tambua. Nenda kawaleta hao ndugu zako ule nao.
Mama Bahati.
Shoga yangu mie.
Karibu.
Mambo.
Oh, karibu pite huku.
Mara huko sikuoni shoga yangu kwenye miogo, nilikuwa naamna miogo kama nini leo?
Mwenzako nilipata mtihani. Karibu je ukae.
Haya. Jamani, mtihani tena. Upo shoga yangu?
Mwenzako nipo, sijatokea huko kijiweni kwa sababu mimi nimepata matatizo mwenzako.
Majanga gani tena?
Yaani mwenzako mume wangu kapata ajali. Kwa hiyo hivyo nina mgonjwa naunguza humu ndani.
Ndio maana uonekani. Pole dada, hiyo ndo mitihani.
Asante mwenzangu.
Hiyo ndo mitihani ya dunia shoga yangu.
Tafanyaje tena ndugu yangu? Nashukuru ndo hivyo. Kwa hiyo mwenzako nauguza.
Pole sana jamani. Ajali haina kinga dada, pole sana kwa kuuguza.
Nashukuru ndugu yangu. Kwa hiyo ndo maana sijatokea huko mwenzako. Ila muda sio mrefu utaniona huko. Usinikimbie maana wewe hey.
Wala siwezi ukakimbia shoga yangu. Sasa naweza nikamuona.
Hapana. Kwa sasa hivi kapumzika. Utamuona siku nyingine ndugu yangu.
Ah, shoga yangu mimi ngoja nikuache.
Haya, karibu tena.
Uguzaneni pole. Mpe pole sana shemeji yangu.
Nashukuru ndugu yangu. Usijali kwa hilo.
Haya dada, mimi ngoja nikuache, uguza pole.
Haya, karibu.
Haya, siku nyingine. Sasa danga langu lenye ndio hivyo linaumwa. Na siku ngapi nzima simuoni. Asa mimi hizi Kilimanjaro Light nitazipata wapi? Yaani nishazoea starehe mimi na yule baba.
Lakini mwanangu akati tuko pale tunapiga stori mbili tatu nini, ghafla akaingia Swaumu. Alafu kitu ambacho mimi kimekuja kuniboa zaidi, yani ni namna yule demu alivyokuja pale ananisukuma mwanangu, ananipiga Tanganyika jeki, yani kama mtoto mdogo vile.
Ile wahenga wanavyosema kwamba kwenye miti hakuna wajenzi, mimi naamini.
Usiwe mzembe na usiwe mjinga kiasi hicho. Wewe mwanamke anakupa nyumba nzuri, una drive sasa hivi, una nawili, unapewa pesa ya kutumia, akufanyie nini tena?
Sawa, navaa sasa hivi, nang'aa nini, napendeza, nakaa nyumba mzuri kwa sababu ya yule dem, lakini bro, sio kwa dharau kama zile alizoniletea. Kwa zile dharau za kupitiliza kabisa yani. Yaani hata kama angekuwa mtoto mdogo anafanyiwa vitu kama vile, asingeweza kukubali. Yaani unaniaibisha mbele za watu bila kujali mimi ni nani yake. Basi angekuwa hata na chembe ya aibu, anivute chemba tukae tuyaongee. Sio kivile mwanangu.
Achana na hizo habari zote. Hivyo ni vitu vidogo tu, yale ni mapenzi.
Mwanangu
Mapenzi huwa yanaongelewa na yanaisha.
Robi, umaskini wakati mwingine inabidi tukubali tu. Anaponitia aibu.
Sasa subiri watu wapate fursa, waitumie hiyo fursa kama utamuona yule.
Lakini mwanangu, mimi nahitaji maisha ya uhuru. Nahitaji amani. Yaani kama yule dem kweli ananipenda, basi inabidi wakati mwingine akaushe. Yaani vitu vidogo vidogo kama hivi, kama kuna kitu kimetokea niite chemba tunapiga story fresh. Lakini sio kunizalilisha kama anavyofanya.
Sasa yule si mpenzi wako?
Haya sio mapenzi tena, huu ni utumwa.
Ina
Anachonifanyia yeye sio mapenzi, bali ni utumwa.
tatizo wewe unataka kupandisha mnara juu ya mnara. Hakika kuwa mnyonge kwake, lakini ukishatoka unajua mwenyewe jinsi ya kumiliki mwili wako, kumiliki maisha yako.
Fresh mwanangu, baridi twenzetu.
Poa.
Yeyote atakayepita leo napita naye. Naona mwili wote mzito. Lazima nichuje leo. Wakusoma? Njoo mara moja nikuagize. Sogea hapa wakusoma. Mbona kwa mwoga mwoga wewe? Ha? Naona wakusoma ndo narudi shule.
Ndio.
Sasa mbona unakimbia? Unakimbia nini kwani?
Hamna, wewe ongea tu.
Sogea hapa.
Wewe ongea na kusikiliza.
Mambo.
Poa.
Uko form ngapi?
Poa kidato cha tatu.
Kidato cha tatu sawa tu. Na huu ndo muda wako wa kurudi shule?
Ndio muda wangu ndio.
Mbona lebo sioni?
Wewe ongea mimi niende.
Ina maana yani unaonekana kama unatembea sana kwa mguu kwenda shule kila siku na kurudi.
Ndio natembea kwa miguu.
Ah, acha kujichosha bwana.
Sasa hii hela ya nini?
Umeniomba kwani? Hiyo hela nimekupa. Haiwezekani uwe unatoka shuleni kwa mguu unaenda kwa mguu. Hivi hata darasani kule utakuwa unaelewa? Basi kwa koga pale unapafahamu, unajua?
Ndio.
Na kuomba basi tukutane pale kesho saa 10.
Mwanangu huyo.
Mamangu mwenyewe.
Niambie kipenzi changu.
Safi, shikamoo.
Marahaba, habari za shule?
Nzuri.
Masomo anasemaje?
Yaani masomo ya leo ni mazuri, nimefurahi kweli.
Usiniambie. Usije ukaniangusha mwanangu kwenye masomo.
Siwezi kuangusha mamangu, si unajua tena. Mamangu nikwambie. Leo kipindi natoka shule. Nilipofika kwenye kona ya mzee nani yule mzee Juma pale, nilipokuja kuangalia pembeni nikaokota shilingi 10,000 mamangu.
Usiniambie.
Mamangu, ngoja kwanza nikupe.
Naokota 10,000. Jamani.
Mimi mwenyewe
Mwanangu, mbona ni neema?
hii kweli neema. Sasa wewe mamangu wewe ibaki nayo.
Mungu mkubwa jamani. Yaani hapa nilivyokaa hapa, hata ile chumvi ndani hamna.
Leo hujaenda sokoni?
Niende kufanya nini? Nina hela.
Maana mimi mwenyewe njaa inavyouma. Tangu asubuhi hata sijala.
Hey. Mungu amtupi mja wake.
Baba naye anaendeleaje?
Babako bado anauma. Yaani bado anauma na anazidi kuchanganyikiwa.
Ila kula amekula.
Amekunywa uji hivyo hivyo mwanangu.
Hata hivyo mama, leo shuleni mwalimu wetu wa darasa katuambia kwamba Jumatano utakuwa na tuo.
Utaendaje aliyekuwa hata hali yenyewe ya kusema labda nikakununulia japo vinguo na ukaonekane huko sina.
Mamangu tena unawaza kuhusu masuala ya nguo? Hizi hizi za shule zinatosha. Ndio hivyo tena.
Na wewe ukaenjoy kidogo na wenzako eti.
Maana nikikaa nyumbani nitakuwa mnyonge.
Nashukuru sana mwanangu. Sasa nenda kabadilishe nguo, uende sokoni tena ukanunue vidagaa.
Basi sawa, ngoja nikavae hapo nitakuja kuchukua hiyo hela.
Haya mwanangu.
Sam, mambo.
Nancy vipi?
Mambo.
Unajua umenishtua eh?
Mambo.
Shwari niambie.
Uko poa?
Hey, mbona umekuja hapa kujua eneo la kazi ili unakuja?
Fresh Sam, lakini mbona umeniblock?
Mimi nikublock tena Nancy wewe, mimi nakublockuje? Mimi sijakublock, labda tu ukipiga simu ndio vile unakuta zinatumika.
Amna Sam, mimi sio mtoto, hata kama mimi ni mtoto lakini sijafikia stage hiyo Sam. Kila ninapokupigia wewe unatumika hupatikani kweli, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Sure, labda wewe uko.
Kila siku wewe unatumika tu wewe.
Labda uko na mimi sijakublock.
Unakupatikana wewe tu. Sam, lakini sio vizuri.
Serious, mimi sijakublock wewe.
Sam, mbona unakaa kinyonge lakini?
Hamna, yani Nancy unajua umenitoa pale kazini alafu yani sielewi hata nikirudi ile pikipiki naenda kuambiaje pale.
Mambo bwana, achana naye.
Shwari vipi?
Poa, mzima.
Niko poa.
Sam, unajua mwenzio sijui ni kuanzaje yani. Maana Sam, mimi mwenzio kila nikikuona, yani nashindwa sijui ni kuanzaje. Sam, mimi nakupenda.